Taarifa zilizotufikia hivi punde kutoka kwenye klabu ya Yanga. Siku za hivi karibuni kulikuwa na mvumo baada ya kocha wa klabu hiyo Nasreddine Nabi kuweza kumweka pembeni kwenye kikosi cha Yanga, ambao Yanga walienda kucheza mchezo wa nusu fainali dhidi ya Simba kule mkoani Mwanza. Sasa kocha Nasreddine Nabi ameweza kumweka pembeni Saido Ntibazonkiza pamoja na Ambundo. Sasa taarifa zilizojiri leo majira machache yaliyopita kwamba uongozi wa Yanga umeweza kutoa kauli rasmi kabisa kwamba Saido Ntibazonkiza sio tena mchezaji wao. Ninukuu kile ambacho kilichoandikwa kwenye kurasa wa Instagram ya Yanga. Wanasema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa shukurani za dhati kwa mchezaji wetu Said Ntibazonkiza kwa watumishi wake ndani ya klabu ya Yanga. Saido Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake utumishi leo tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 aliyotumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Yanga tunashukuru na sana Ntibazonkiza kwa kipindi chote alichokuwa nasi, tunamtakia kila la heri na mafanikio katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Na Yanga wametoa kauli hiyo kwamba Saido Ntibazonkiza baada ya kumaliza mkataba wake, wao sasa wametoa rasmi kwamba sio mchezaji wao halali. Lakini Saido Ntibazonkiza kwenye kurasa wake wa Instagram, yeye pia aliposti na kusema kwamba yeye pia ana jambo lake, na kama Yanga watatoa tamko lolote lile kwamba Saido Ntibazonkiza hatakuwepo kwenye kikosi hiko au kujumuishwa kwenye kikosi hiko, basi na yeye Saido Ntibazonkiza atakuja kuzungumza na waandishi wa habari. Lakini mpaka hivi sasa Saido Ntibazonkiza bado hajatoa kauli yoyote baada ya klabu ya Yanga kumfukuza au kumaliza kwa mkataba wa Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo sisi tungoje na tusubiri kwamba Saido Ntibazonkiza na yeye pia atakuja kusema nini baada ya Yanga wao kutoa kauli iliyokuwa rasmi kabisa kwamba Saido Ntibazonkiza kuanzia hii leo tarehe 30 ya mwezi wa 5 mwaka 2022 kwamba si mchezaji wao halali wa klabu hiyo. Na klabu ya Yanga wametoa kila mkono wa heri kwa Saido Ntibazonkiza kwamba wamemtakia safari njema huko ambapo anapokwenda kukicheza au kucheza kwenye klabu ya yoyote ile. Lakini kuna taarifa zingine chini ya kapeti bado hazijawa taarifa zilizokamilika kwamba Saido Ntibazonkiza huenda akawa akatimukia upande wa pili, na unapozungumzia upande wa pili unaizungumzia klabu ya Simba. Lakini taarifa bado zinaendelea kusikika kwamba Saido Ntibazonkiza anaelekea kwenye klabu ya Simba. Ili Ink Media tukihakikisha kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Lakini vile vile utakuwa mjanja zaidi kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Usisahau kubonyeza alama subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuweza kupata update mbalimbali zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Mpekuzi.com, hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media. Ciao.